Maana wanakusema, ndio maana wakwaikago.
Mwarabu wa Kitanzania, mwanamke mshenzi kwa maono. Leo nimekuja na nyimbo ya magereza. Ah. Ai, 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 jamani mimi ninalia. Ai, Mwarabu mimi ninalia. Pesa, pesa, pesa ni nini? Pesa, pesa, pesa ni kitu gani? Pesa hii jamani imenilaza jela. Pesa hii jamani imeniweka jela. Pesa, pesa ni kitu gani? Hai, hai. Jamani, umaskini ni tabu sana. Nilipelekwa magerezani Chato kwa kutelekezwa na bosi akiwa nadaiwa yeye deni, nikasukumiwa mimi. Jamani, umaskini ni shida. Ukiwa maskini hapa duniani huna chako. Mwarabu nilipelekwa jela kwa sababu ya kukoswa hela. Mwarabu nilipelekwa jela kwa sababu ya kukoswa hela. Nilama sana nikitokwa na machozi, maneno ya hakimu yalinikatisha tamaa. Hakimu akasema, jikaze mtoto wa kike, kulialia sio poa, ipo siku utatoboa. Ai, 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 jamani mimi ninalia. Ai, Mwarabu mimi ninalia. Pesa, pesa, pesa ni nini? Pesa, pesa, pesa ni kitu gani? Pesa hii jamani imenilaza jela. Pesa hii jamani imeniweka jela. Pesa, pesa ni kitu gani? Hai, hai. Jamani niwaambie, jela siyo poa. Jamani nieleze, jela siyo poa. Nilipoenda jela nilikuwa mrembo, nimetoka kibwengo wala sina urembo. Jamani niwaambie, jela siyo poa. Malazi yenyewe wala siyo poa. Chakula chenyewe wala siyo poa. Ndugu zangu, niwaambie historia ya magereza. Kama wewe mama, mkanye mwanao, mwambie jela ni shida, jela ni tabu sana. Wanaume wanaoana wao kwa wao, wanawake wanaoana wao kwa wao, huku ni mateso, hakuna raha yoyote. Shauri mwanao asome shule, maana akienda jela atapata tabu sana. Chakula chenyewe ni shida, watu wanakula maharage tu. Ah. Nilipiga magoti, chozi likinitoka, nikimsihi hakimu, mimi sina kosa. Nilipiga magoti, chozi likinitoka, nikimsihi hakimu, mimi sina kosa. Nimeamini pesa ndiyo inayosema, nimeamini pesa ndiyo inayosema. Niliombwa pesa, mimi nikakoswa, hukumu ikatolewa, miezi 6 niende jela, wakati sina kosa, eti kisa sina rushwa. Jamani, nasikitisha sana. Wewe hakimu, wewe unahukumu watu kwa bila makosa. Uliniomba rushwa nikakosa, ndio maana ukanipa miezi 6 gerezani nikatumikie. Ah, inauma hiyo jamani. Usione mtu yuko jela ukajua ana makosa. Wengine ni sababu ya umaskini, ndio maana mpaka sasa wako jela. Huruma jamani. Ah, namuomba rais wetu Samia Suluhu ujaribu kuangalia jamani, watu wako wananyanyasika.
One touch.
Mkanye mwanao jela ni mbaya, baleluha bano. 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 Wewe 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 wewe. Ah, ah. Hii ni Mwarabu wa Kitanzania mwenyewe, mwanamke mshenzi kwa mauno. Wewe. Hii. Niko kwa One Touch. Msoma hapa bwana. Yeah. Tunasugua, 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 tunasugua.
Moto, peleka moto, pelekea moto, mgeuze bana, peleka moto. Wewe dizo, wewe dizo, wewe dogo la naso, wapelekee moto wewe, peleka moto, uambie One Touch hivi Mwarabu kahamia Musoma sasa, tunapeleka moto, hatulegezi eh? Wale wanaopenda kusema semeni sana, Mwarabu yuko kwa One Touch. Peleka wapi chizi kalogwa tena, peleka moto. Nimsalimie mdogo wangu Gilesi pande za Musoma Bweri pale. Ukifika Bweri stendi, ulizia kwenye hoteli ya Gilesi, hoteli safi, chakula kisafi na mwenyewe msafi. Watu wenye pesa zao wanapenda sana pale. Hoteli safi, karibuni sana. Ulizia Gilesi bwana, anafahamika kama hela. Nimsalimie dereva Afrika la mwite Gideon Pamba, nakusalimia sana. Pia namsalimia shemeji yangu mwite Mateso, kondakta wa Afrika Raha. Nawapa hai sana, nawapenda sana eh?
Wewe ni ndio maana wanakusema, ndio maana wakwaikago.
Sukuma sasa. Yeah. Watoto wakisukuma, sukuma twende. Anaitwa Mateso, anaitwa Gideon Pamba. Wanasukuma namna hiyo. Sukuma twende. Ni watoto wakisukuma wenyewe. Yeah. Kula ngoma ya Mwarabu wa KTZ, na wapenda sana. Nikusalimia msanii mwenzangu Simba wa Ngoreme Mwakisafi. Tuko pamoja kaka eh? Ni sauti ya Mwarabu wa Kitanzania mwenyewe. Wapi mama Eze? Dadangu huyo, mamangu mzazi kipenzi. Mwite Pili saa sita. Kula ngoma sasa. Wewe watu wa mistari ya pale nyumbani kwetu. Kaka yangu saa sita. Kula ngoma hiyo. Nashukuru sana ndugu zangu kwa kunisaidia kunitoa gerezani, na wale waliokataa kunisaidia wanasikiza maneno ya watu, huo ni ushamba. Malipo ni hapa hapa duniani. Nimsalimie kakangu Peter pande za Mganza, mwenyekiti wa kijiji. Nimsalimie na kakangu telefoni hapo hapo Mganza, bana bangwana kihoya abe nabo babokobona abe nabo. We Gideon Pamba, nibate mgongo gona, mgongo gona, mgongo gona, nibate mabele gana, mabele gana, mabele gana, nibate mkiribisi, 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 nibate omonda mon, omonda mon, omonda mon, mama, nibate mabele gana, mabele gana, mabele gana. Nishike uwezavyo baba, chemka wewe eh. Inanoga hiyo. Wapi Jose Ibla pande za Nyabange, boda boda mzuri sana, piga kazi kaka eh?
Wewe ni ndio maana wanakusema, ndio maana wakwaikago.
Kijaruo, huku nyuma tunamwaga, tunacheza Kikurya, huku nyuma tunamwaga, tunacheza Kijita, huku nyuma tunamwaga. Mwaga, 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 wesere, mwaga kiuno wewe, mwaga, mwaga, achia, achia. Mwanangu teleza, mwanangu Tedi, nakupenda sana mwanangu, mwanangu Agnesi, soma sana mwanangu. Maisha ya leo ni kusoma tu mwanangu. Wapi Mwaniene? Nakusalimia sana msanii mwenzangu. Safiri na Afrika raha. Chap. MWALABU wa Kitanzania.